Yesu akaanza kuongea sasa. Wamelala chini, anawaambia mnakuja kunikamata kwa mapanga na marungu na mashoka na mienge. Si mimi nilikuwa pamoja nanyi hekaluni? Kwa nini mpaka mnanitafuta usiku? Lakini sasa hivi ni saa yenu, ni saa ya mkuu wa ulimwengu. Aliposema Yesu ni saa yenu, wamelala chini, wakasema hey, ni saa yetu. Ni saa yetu, ni saa yetu. Amesema mwenyewe kwamba sasa hivi ni saa. Wakamkamata na kumkamata. Kwa sababu amesema, amesign hati ya kufa. Hata kama hali ngumu kiasi gani, usiseme na kufa. Usiseme nimefilisika, usiseme nimeishiwa, usiseme nimekwama, usiseme nimenangwa, usiseme, usiseme. Ukisema una sign hati ya mkwamo. Mwanangu mmoja siku moja akanitumia message, baba omba mwanangu anakata roho. Omba mwanangu sasa anakata roho. Unawezaje kusema mwanangu anakata roho? Mtu wa Mungu hakubali kwa maneno yake. Mtu wa Mungu anaposema, hata kama hali hiyo haipo, anaumba uzima. Nitapasua, nitafanikiwa, nitatajirika, nitaolewa, nitavaa shera, nitasafiri, nitakwenda mataifa yote ya dunia, nitakuwa na mali, nitauza dhahabu, nitakuwa na migodi, nitakuwa tajiri, nitapata milioni 100 kwa mwezi, nitapata bilioni 50 kwa mwezi, nitakuwa tajiri, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya! Hayo ndiyo maneno ya mtumishi wa Mungu. Mwanangu, hili jitu ni jitu la vita tangu ujana wake. Limepigana vita Vietnam, limepigana vita Afghanistan, limepigana vita vya Kuwait, limepigana vita Iraki, vita ya pili ya dunia lilikuwepo, vita ya tatu ya dunia limepiga, yani kila vita na likatoka lina ushindi, lina medo za vita. Wewe mwanangu, kijana tu. Daudi akaitikia, baba, mtumishi wako ambaye ni mimi. Anamwambia Sauli, mtumishi wako. Yaani yeye Daudi anajifanya kuwa mtumishi wa Sauli. Ni ishara ya unyenyekevu. Hata kama una maguvu kiasi gani, onyesha mnyenyekevu kwa wafalme. Hata kama una uwezo kiasi gani, onyesha unyenyekevu. Akasema mtumishi wako, yani mimi, nilikuwa nikichunga kondoo za baba yangu. Nisikilize vizuri, nikuelezee CV yangu. Mimi nilikuwa nachunga sio ng'ombe, kondoo tu za baba yangu. Siku moja akanijia dubu, na huyu dubu alikuwa anataka kuchukua mojawapo wa mwanakondoo. Nikamkamata, nikampiga, nikaingiza mkono wangu kwenye kinywa chake, nikampokonya mwanakondoo. Alafu akaja na simba, wote wakaja siku moja wamejipanga wao kwa wao. Simba na dubu huwa hawaongei, lakini palipofika kwenye vita yangu wamejipanga wanishangulie kwa pamoja. Wako adui ambao wao kwa wao huwa hawaongei, lakini ilipotokea wewe unataka kupigwa, wamejipanga wapigane na wewe. Nasema hivi, wote wawili utawadondosha chini kwa jina la Yesu. Sikiza nikwambie, hebu sema simba na dubu. Simba na dubu wakikutana wawili, wana vita yao ni mpaka mmoja afe. Yaani simba na dubu wakikutana huwa hakuna mmoja anaweza kutoka hai. Simba akimwona dubu anakimbia, anamkimbiza mpaka muue. Lakini siku hiyo simba na dubu wameacha vita yao kwa wao. Tuungane, twende na yule. Kumbe kwenye maisha iko siku ambayo simba na dubu wanaachana na tofauti zao, wanaungana kwa ajili yako. Kumbe kuna siku ambayo inaitwa siku ya uovu. Siku gani? Ya uovu, ambayo simba na dubu wanaachana ugomvi wao, wanaungana ndoa hii mpaka ife, wanaungana huyu mpaka apate ajali. Nasema pamoja na kwamba wameungana, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mwambie jirani yako waache waungane. Kipigo ni kile kile. Kuna michoro ilishachorwa kabla mimi sijajua, na utimilifu wake ni leo. Nianze na mchoro kabla wajenzi hawajaanza kudefine quorum. Unanielewa eh?
Kuna mtu yuko hapa, liko jengo linakusubiri posta au Kariakoo. Asubuhi tu ukifika wewe linadondoka pwa. Yaani mimi nimetoka Mbezi Beach kwenda kugongwa na bajaji Mwananyamala. Aisee, hapana. Unagongwa hata Lindi. Umetokea Dar es Salaam mahali ambapo magari ni kama maji, unakwenda Lindi mahali ambapo gari moja inapita baada ya masaa 8 linakufagia. Kwa nini? Kwa sababu siku ya uovu imepangiwa Lindi. Nafuta siku iliyopangwa na saa iliyopangwa kwa jina la Yesu. Kama vile vile wewe kabla hujawa duniani ulikuwa mbinguni, ukaletwa kwenye tumbo la mama yako, ukaingia tumboni mwa mama, na baada ya miezi 9 ukatoka duniani. Una lengo la kutimiza duniani ulilopewa na baba yako wa mbinguni kabla hujaja duniani. Wanadamu wanaweza kukupinga sana, kukudharau sana, kukuzomea sana, lakini ule mzigo uliotoka nao mbinguni lazima ufike duniani na ufanye kazi iliyopangwa kwa jina la Yesu. Ndiyo maana mimi huwa nasema sitashindwa kwenye maisha yangu, kwa sababu nilipotoka mbinguni nilitoka kama mzigo unaojitegemea, kwamba unatoka kama mzigo mzima mzima, umepangiwa mambo ya kufanya. Utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Alafu unapoletwa, unaletwa, unaingizwa ndani ya tumbo la mama yako. Unapoingizwa ndani ya tumbo la mama yako, nje mwili ni binadamu, lakini ndani ni mtu wa mbinguni. Unakuwa na vipande vingapi? Viwili. Kipande cha duniani ambacho ni mwili wa mtu, kipande cha mbinguni ambacho ni roho ya mtu ambaye ndio wewe mwenyewe. Unapozaliwa unakuwa na vipande viwili. Cha kwanza, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Kipande cha pili, mtu wa pili atoka mbinguni ni roho yenye kuhuisha, ambayo ndio roho yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapozaliwa duniani, yule mtu aliyetoka mbinguni ambaye ndio roho yako ameshapangiwa na Mungu cha kufanya. Nenda duniani ukawe mkurugenzi, nenda duniani ukawe huyu, na ile bidii ya kuwa ulivyopangiwa kuwa, Mungu anakuwekea ndani. Unajikuta yani unapambana tu, kupambani kwa sababu ya bidii yako. Mungu ameweka bidii ya kuwa alivyopanga uwe. Hakuna jambo utakalolifanya litokane na wewe, yote unayoyafanya yamepangwa na Mungu kuwa. Na mtu anayekupinga kwenye yale mambo uliyopangiwa na Mungu uwe, anashindana na Bwana, na wao washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Kule mbinguni wakakaa, kulikuwa na kikao siku moja, sikumbuki tarehe, lakini Mungu akauliza ni mtume nani? Kule mbinguni wamekaa malaika, walikuwepo hapo, naona maserafi hapa, makerubi hapa, malaika Gabrieli hapa, Mikaeli, wenye uhai wanne, wazee 24 na jeshi lote la mbinguni. Alafu Mungu akasema ni mtume nani aende mbinguni? Mungu akatoa demonstration kwanza, akatoa maonyesho utakapokwenda mbinguni, kwamba kwanza utavua utukufu wote wa mbinguni hapa, yaani ule uungu wa hapa utaachana nao, utaenda kama mtu. Watu mbinguni, eya, mbinguni wakasema aya, kuwa kama mtu, tuanze kulipa kodi za nyumba, nianze kupanga nyumba, kilimo cha kisasa, ufugaji, umwagiliaji, eye, mbingu yote ikatulia kimya. Mungu akaendelea, ni zaidi ya hapo. Watu wa mbinguni wametulia. Akasema zaidi ya hapo, ataenda kuingia ndani ya tumbo la mwanamke. Eya! Wanaangaliana Mikaeli na Gabrieli wanaangaliana, mzee ukaingia ndani ya tumbo ni hatari, mama yule akifariki. Wanaendelea, baada ya miezi 9 utazaliwa. Watu eya, yani utulie tu hivi nizaliwe. Mbingu inapanga mchoro wa kumleta Mungu duniani. Kila unachokiona kimechorwa kabla hakijatokea. Hata wewe kuwa hapa leo imechorwa kabla haijatokea. Pigie Bwana makofi, haleluya. And I want to speak to somebody. When I have this understanding, it empowers me. It energizes me to think that failure is impossible, because I am here on the earth to accomplish what God has intended for me before the creation of the foundations of the earth. So failure does not occur at all, because all what I do, all what I am, all what I achieve, it has been pre-arranged by God. It is a pre-arrangement. It is predestination.
God has planned for me to be who I am today, and God has planned for you to become who you are today. And nobody, I say again, nobody will be able to change you to become what God has intended for you to come. Come water, come rain, come fire. Nobody will be able to change your destiny. You are what you are. You're going to do what you are intended by God to do. No matter how many enemies comes on one way. The Bible says that when your enemies comes in one way, they shall be scattered in seven ways. You will become what God has intended you to become. Fight. Move forward. Be strong. Things will be accomplished according to God's will. Somebody shout and say hallelujah. Kama unataka kuisha haraka, mchezee aliyetumwa kwenye saa yake. Kwa sababu mtu anapotumwa na Mungu kwenye saa yake, mbingu nzima inakuwa nyuma yake. I say again, if the heaven assigns you, mbingu ikikutuma jambo, mbingu nzima inakuwa imesimama nyuma yako. Wanakuona wewe ni mtu, lakini mbingu nzima inakuwa ndio imekusimamia. Yaani wewe umekuwa umetangulia mbele, alafu nyuma yako kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Foreign ya kwanza, nyuma yake Malaika Gabrieli, Malaika Mikaeli na malaika mwingine. Nyuma yake wako maserafi, wako makerubi. Nyuma yake wako wenye uhai wanne. Nyuma yake wako wazee 24. Nyuma yake liko jeshi la malaika. Nyuma yake uko moto wa Roho Mtakatifu. Unapokimbia wanakimbia pamoja na wewe. Shout hallelujah. If you are assigned by God, the whole heaven stands behind you. You have the backup of the heavens. Daudi akauliza, ni nani huyu anayeyatukana majeshi ya Bwana? Mwambie mwenzako, majeshi ya Bwana hayatukanwi. Unafanya kosa. Mimi huwa nawaambia hivi, mtu akinitukana hata kabla sijamuona ameshajimaliza. Ni swala la wakati tu. Hata kama sijamuona ameshajimaliza. Waulize hapa mjini. Hata kama sijakuona, kwa sababu nina mission ya Mungu. Daudi akauliza, ni nani huyu anayeyatukana majeshi ya Bwana? Mimi sijaja kupigana, wala si askari, wala si mmoja wa wanajeshi, lakini nauliza, ni nani huyu anayeyatukana majeshi ya Bwana? Mimi sina utaalamu wa kivita kama kaka Eliabu au kaka Elishama. Mimi sina buti za kivita, sina bunduki, sina AK-47, wala sina mizinga, wala sina artillery, lakini nauliza, ni nani huyu anayeyatukana majeshi ya Bwana? Watu wakajibu, Daudi, kwanza unayemwona ni Goliati wa Gati, mtu wa vita tangu ujana wake. Anaambiwa kama wewe ambavyo tangu ujana wako unachunga kondoo, hili jamaa na lenyewe tangu ujana wake ni jitu la vita. Ogopa dogo, usicheze, cheza mbali. Hapo ni mwisho wa lami, kanyaga breki Daudi, tulia. Daudi akasema, nisikilizeni. Akasema jambo la pili jamani, pamoja na maneno yetu, atapewa nini mtu atakayelipiga hili jitu na akaondoa aibu iliyotupata namna hii? Watu, Daudi, sio ishu ya kupewa. Hatujafika kwenye level ya kupewa. Tunaongea jitu linalopigana vita tangu ujana wake. Mimi nakwambia hivi, yule jitu anayeshindana wewe mbele za Mungu atatawanyika ghafla na utamwona tena kwa jina la Yesu. Ukikuta majambazi njiani, wamekusubiri njiani, majambazi au vibaka wamekaa barabarani, ukipita pembeni yao watakukimbiza. Unanisikia? Wamekaa wajambazi wako pale, alafu Yesu unakuja ukawaona pale, ukaanza kuwakwepa hivi, wanakukimbiza. Ukipita katikati yao wanakimbia, kwa sababu wanawaza hivi, huyu hatuoni sisi ni majambazi?
Hapo wanasema atakuwa na kitu. Utaona. Sasa Daudi akamkimbilia Goliati. Goliati anajiuliza ni nini hiki? Goliati akavaa kofia lake na wabeba silaha wake. Daudi akaanza kuzungusha kombe. Huku anamkimbilia. Jamaa anasema ni nini hiki jamani? Mtoto huyu anatafuta nini? Goliati anajiuliza, mtoto nini kanakuja tu? Mwambie mwenzako usimwangalie umbo lake, mfate, mfate. Usimwangalie pesa zake, mfate. Usiangalie elimu yake, mfate. Usiangalie maarifa yake, mfate. Usiangalie cheo chake, mfate. Usiangalie anavyoonekana, mfate. Mungu amemweka chini ya mikono yako, na leo hii mwili wako utakuwa chakula cha ndege wa angani kwa jina la Yesu. Wafate waliochora ramani ya ubaya juu yako, wafate kwenye ulimwengu wa roho. Shout and say hallelujah. Kama vile vile wewe kabla hujawa duniani ulikuwa mbinguni, ukaletwa kwenye tumbo la mama yako, ukaingia tumboni mwa mama, na baada ya miezi 9 ukatoka duniani. Una lengo la kutimiza duniani ulilopewa na baba yako wa mbinguni kabla hujaja duniani. Wanadamu wanaweza kukupinga sana, kukudharau sana, kukuzomea sana, lakini ule mzigo uliotoka nao mbinguni lazima ufike duniani na ufanye kazi iliyopangwa kwa jina la Yesu. Ndiyo maana mimi huwa nasema sitashindwa kwenye maisha yangu, kwa sababu nilipotoka mbinguni nitoa kama mzigo unaojitegemea, kwamba unatoka kama mzigo mzima mzima, umepangiwa mambo ya kufanya. Utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Alafu unapoletwa, unaletwa, unaingizwa ndani ya tumbo la mama yako. Unapoingizwa ndani ya tumbo la mama yako, nje mwili ni binadamu, lakini ndani ni mtu wa mbinguni. Unakuwa na vipande vingapi? Viwili. Kipande cha duniani ambacho ni mwili wa mtu, kipande cha mbinguni ambacho ni roho ya mtu ambaye ndio wewe mwenyewe. Unapozaliwa unakuwa na vipande viwili. Cha kwanza, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Kipande cha pili, mtu wa pili atoka mbinguni ni roho yenye kuhuisha, ambayo ndio roho yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapozaliwa duniani, yule mtu aliyetoka mbinguni ambaye ndio roho yako ameshapangiwa na Mungu cha kufanya. Nenda duniani ukawe mkurugenzi, nenda duniani ukawe huyu, na ile bidii ya kuwa ulivyopangiwa kuwa, Mungu anakuwekea ndani. Unajikuta yani unapambana tu, kupambani kwa sababu ya bidii yako. Mungu ameweka bidii ya kuwa alivyopanga uwe. Hakuna jambo utakalolifanya litokane na wewe, yote unayoyafanya yamepangwa na Mungu kuwa. Na mtu anayekupinga kwenye yale mambo uliyopangiwa na Mungu uwe, anashindana na Bwana, na wao washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Unajua ni ishu ya wakimbiaji. Ahimaasi akasema, akamwambia Yoabu, hata hivyo na mimi nikimbie nyuma ya Mkushi. Yoabu akamwambia, mwanangu, leo hutapata kitu, maana majira yamebadilika. Leo kafa mtoto wa nani? Wa mfalme. Wewe hutakimbia, atakimbia Mkushi. Mkushi alishaanza mbio tayari na farasi wake. Baadaye Ahimaasi akamwambia, bwana wangu, na mimi hata hivyo niruhusu nikimbie kwa hasara yangu. Akamwambia nenda. Biblia inasema akatoka mita Ahimaasi, akapita njia ya mkato ya mkato. Anazijua njia za mkato, maana alishakimbia mara nyingi. Akatimka mbio maskini Mkushi. Kwanza mnyama wake si wa kasi kama mnyama wa Ahimaasi. Pamoja na kwamba sina kasi, lakini hii ni saa yangu. Pisha, pisha. Unaelewa eh? Kwanza mnyama wake hana kasi sana, lakini ndiye amechaguliwa kukimbia saa hiyo kwenda kumpa mfalme taarifa. Mnyama wake maskini si wa kasi sana. Hey, mnyama wangu si wa kasi. I am not as faster as you may think, but I am appointed by God for this time. You are not as faster as your brothers, as your sisters, but you are appointed by God at this time. Wewe huna nguvu zile sana, wewe huna uwezo ule sana, wewe huna maarifa yale sana, wewe huna pesa zile sana, wewe huna yale maarifa sana, lakini umechaguliwa na Bwana kwa ajili ya saa ya mwisho. Waambie pisha. Usiponisaidia wewe, Mungu ana njia yake ya kunisaidia. Dalili ilivyo, mazingira yalivyo, hali ilivyo, wa kunisaidia kwa sasa ni wewe. Ukitaka kunisaidia unaweza kunisaidia. Ndiyo hali halisi ilivyo, kwa sababu umekaa kwenye nafasi, wa kusaidia kwa sasa hivi ni wewe. Lakini utakapojidai kwamba eti kwa sababu wewe umepenya huwezi kunisaidia, basi ujue Mungu atanisaidia kwa njia nyingine. Ila baada ya kuwa nimesaidiwa kwa njia nyingine, wewe na nyumba yako mtaangamia. Na akamwambia, lakini nani ajuae? Yawezekana umeupata hii nafasi kwa saa kama hii. Mwambie mtu, kila nafasi unayoipata ni kwa ajili ya saa ile, itumie kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Rudia tena, kila saa unayoipata, kila kazi unayoipata, kila mlango unaoingia, kila biashara unayofanya, kila pesa unayofanya, itumie kwa saa hiyo, maana kwa saa hiyo ni kwa ajili ya Bwana. Usipoitumia hiyo, kuna wakati hautaipata. Kuna watu walikuwa na kazi hawakuzitumia kwa ajili ya Bwana. Kuna watu walikuwa na ajira hawakutumia kwa ajili ya Bwana. Kuna watu walikuwa na fedha hawakutumia kwa ajili ya Bwana. Leo zimeondoka, wanalia. Mungu akikupa nafasi, amekwambia utumike kwa ajili ya watu wengine, usaidie watu wengine, ni kwa ajili ya Bwana una hiyo nafasi. Kila nafasi ulionayo unamwakilisha Yesu na watu wake. Duniani watu wa namna hiyo wapo, wanaoangalia kwa mbali unapopigana na wana comment kimoyomoyo, akipigwa sawa, ashinde sawa. Lakini wale wanasubiri kipenga cha ushindi wawe sehemu ya ushindi wako. Kwa kawaida vitani, mpasua njia huwa ana tabu kubwa kuliko wale wanaofuata njia. Usiogope kupasua njia. Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Adui walipojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakaolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa wakaanguka. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kule mbinguni wakakaa, kulikuwa na kikao siku moja, sikumbuki tarehe, lakini Mungu akauliza ni mtume nani? Kule mbinguni wamekaa malaika, walikuwepo hapo, naona maserafi hapa, makerubi hapa, malaika Gabrieli hapa, Mikaeli, wenye uhai wanne, wazee 24 na jeshi lote la mbinguni. Alafu Mungu akasema ni mtume nani aende mbinguni? Mungu akatoa demonstration kwanza, akatoa maonyesho utakapokwenda mbinguni, kwamba kwanza utavua utukufu wote wa mbinguni hapa. Yaani ule uungu wa hapa utaachana nao. Utaenda kama mtu. Watu mbinguni, eya! Mbinguni wakasema, aya, kuwa kama mtu. Tuanze kulipa kodi za nyumba. Nianze kupanga nyumba. Kilimo cha kisasa, ufugaji, umwagiliaji. Eye, mbingu yote ikatulia kimya. Mungu akaendelea, ni zaidi ya hapo. Watu wa mbinguni wametulia. Akasema zaidi ya hapo, ataenda kuingia ndani ya tumbo la mwanamke. Eya! Wanaangaliana Mikaeli na Gabrieli wanaangaliana, mzee ukaingia ndani ya tumbo ni hatari, mama yule akifariki. Wanaendelea, baada ya miezi 9 utazaliwa. Watu eya, yani utulie tu hivi nizaliwe. Mbingu inapanga mchoro wa kumleta Mungu duniani. Kila unachokiona kimechorwa kabla hakijatokea. Hata wewe kuwa hapa leo imechorwa kabla haijatokea. Pigie Bwana makofi, haleluya. And I want to speak to somebody. When I have this understanding, it empowers me. It energizes me to think that failure is impossible, because I am here on the earth to accomplish what God has intended for me before the creation of the foundations of the earth. So failure does not occur at all, because all what I do, all what I am, all what I achieve, it has been pre-arranged by God. It is a pre-arrangement. It is predestination. God has planned for me to be who I am today, and God has planned for you to become who you are today. And nobody, I say again, nobody will be able to change you to become what God has intended for you to come. Come water, come rain, come fire.
Nobody will be able to change your destiny. You are what you are. You're going to do what you are intended by God to do. No matter how many enemies comes on one way. The Bible says that when your enemies comes in one way, they shall be scattered in seven ways. You will become what God has intended you to become. Fight. Move forward. Be strong. Things will be accomplished according to God's will. Somebody shout and say hallelujah. Kuna michoro ilishachorwa kabla mimi sijajua, na utimilifu wake ni leo. Nianze na mchoro kabla wajenzi hawajaanza kudefine quorum. Unanielewa eh? Kuna mtu yuko hapa, liko jengo linakusubiri posta au Kariakoo. Asubuhi tu ukifika wewe linadondoka pwa. Yaani mimi nimetoka Mbezi Beach kwenda kugongwa na bajaji Mwananyamala. Aisee, hapana. Unagongwa hata Lindi. Umetokea Dar es Salaam mahali ambapo magari ni kama maji, unakwenda Lindi mahali ambapo gari moja inapita baada ya masaa 8 linakufagia. Kwa nini? Kwa sababu siku ya uovu imepangiwa Lindi. Nafuta siku iliyopangwa na saa iliyopangwa kwa jina la Yesu. Kama unataka kuisha haraka, mchezee aliyetumwa kwenye saa yake. Kwa sababu mtu anapotumwa na Mungu kwenye saa yake, mbingu nzima inakuwa nyuma yake. I say again, if the heaven assigns you, mbingu ikikutuma jambo, mbingu nzima inakuwa imesimama nyuma yako. Wanakuona wewe ni mtu, lakini mbingu nzima inakuwa ndio imekusimamia. Yaani wewe umekuwa umetangulia mbele, alafu nyuma yako kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Foreign ya kwanza, nyuma yake Malaika Gabrieli, Malaika Mikaeli na malaika mwingine. Nyuma yake wako maserafi, wako makerubi. Nyuma yake wako wenye uhai wanne. Nyuma yake wako wazee 24. Nyuma yake liko jeshi la malaika. Nyuma yake uko moto wa Roho Mtakatifu. Unapokimbia wanakimbia pamoja na wewe. Shout hallelujah. If you are assigned by God, the whole heaven stands behind you. You have the backup of the heavens.